Wa genge la Confirm katika kaunti ya Nakuru wamepigwa risasi na kuuawa wakati wa makabiliano na polisi katika eneo la Barut. Polisi walikutana na genge hilo hii leo saa 1 kamili asubuhi na kuwapiga risasi wanne hao huku wengine wakitoroka. Haya yanajiri siku chache baada ya watu wawili kupatikana wameuawa katika hali tatanishi katika eneo bunge la Nakuru Magharibi.
Then under the confirmed
Siku chache baada ya waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kutangaza vita dhidi ya genge la Confirm kaunti ya Nakuru, washukiwa wanne wa genge hilo wameuawa hii leo wakati wa operesheni ya usalama katika eneo la Barut.
1 o'clock in the morning, we were conducting a patrol. Police were conducting a patrol in the areas of Barut location. This following the heinous act some 2 days ago, where an innocent lady was chopped off her head. Until now, she is still unknown. And so we started an operation now, owing to the fact that that's out in the outskirts of Nakuru town, because we've really managed to maintain security in town. So it appears that the gangs have now opted to leave the city, and they are operating from the outskirts. That's where they are causing terror.
Mauaji haya yanajiri baada ya watu wawili kupatikana wameuawa siku ya Jumanne usiku na wanachama wa kundi la Nyuki, moja kati ya kundi la Confirm.
According to the category, I understand these five arrows are highly poisonous. This is what was being thrown into police. So we had no any alternative other than to do what exactly we were supposed to do, and that is to put them down.
Haya yakijiri, polisi katika kaunti ya Embu wakiwapiga risasi watu wawili walionaswa wakivunja nyumba karibu na kituo cha polisi cha Njukiri.
Asubuhi ya leo tumeamkia kusikia kisanga. Askari wamekuja wakaokolea wenye walikuwa wanaiba na wamepata wawili wamepigwa risasi na wamekufa, na nasikia wengine wawili wametoroka.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Embu Magharibi, Julius Kiambure, washukiwa hao wanne waliokuwa wakitumia gari aina ya Fielder walifyatua risasi kwa polisi waliowashurutisha kujisalimisha.
Hao ni wahalifu ambao jana saa 8:30 hivi askari wetu wa kituo kidogo cha polisi ambacho kinaitwa Njukiri waliweza kusema ya kuwa wamesikia ile kwa Kiingereza tunaita commotion.
Kiambure aidha ametoa wito kwa hospitali za eneo hilo kuripoti mtu yeyote ambaye atatafuta matibabu na majeraha ya risasi, huku akiwataka wakazi wa eneo hilo kutoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao.
Kwa wale ambao tunashuku walikuwa na wao na pengine walipatikana na majeraha, tunaomba hospitali zetu wakati wowote ambapo tuseme wataona mtu ambaye ako na jeraha ambayo inashukiwa ni kuwa ni la risasi, basi wajulishe polisi ndio tuweze kuchukua hatua.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji cha Njukiri wamewapongeza polisi wakiongeza kuwa eneo hilo limeripoti visa kadhaa vya uvunjaji wa nyumba na wizi wa muda sasa.
Hilo jambo limetendeka sasa hivi ni kama limekuwa onyo. Mimi na nimependezwa na hilo kwa sababu mwingine aliyekuwa na nia kama hizo imekuwa onyo kwake, sababu hata sisi wanafunzi huku tumekuwa tukihangaika na mambo kama hayo. Vitu havikai, hatuvikai kwa nyumba, unapata nyumba imevunjwa.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya polisi kupata bunduki na vitu vilivyoibiwa katika nyumba moja katika soko la Siakago, kaunti ya Embu. Samia Dika, LookUp TV.